Uko umuhimu sana sasa kubadilisha ile mentality ile, ili wasomi hawa wanaposoma wajiweke tayari kwenda kwenye jamii na kutumia fursa zilizopo kuweza kubuni jambo, kuliratibu vizuri na kulisimamia wao wenyewe. Serikali yetu sisi tumetafuta njia ya kuwaonyesha wasomi kwamba ajira za ofisini sio sehemu ya ajira pekee. Mheshimiwa Rais amekuja na kauli mbiu ya uchumi wa viwanda, tukiamini kwamba viwanda hivi vinatoa nafasi pana tu, inaboresha sana sekta ya kilimo, inaboresha sekta ya madini. Ziko sekta ambazo pia zinaweza zikatengenezwa, ukatengeneza viwanda ambavyo pia vinatumia fursa zilizoko ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni fursa sasa kwa wasomi kuichukua hii kauli mbiu, kuona mnyororo mzima unaotupeleka kwenye viwanda, ili kila mmoja aweze kujiweka mahali naye awe kwenye ule mnyororo. Na Mheshimiwa Rais hili alipolibuni la viwanda, sehemu kubwa ilikuwa ni kutaka sasa kila mmoja aende kuingia kwenye hizo sekta, ashiriki kikamilifu, na ndio ajira yenyewe. Atakwenda kulima, atakwenda kuchimba madini, atakuwa anafanya kazi ya usambazaji wa mazao, atakuwa anauza mazao, lakini pia atakuwa na process mazao. Hii yote hii ni sekta ambazo zinatengeneza ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana wa vijana wakabadilisha mindset na wakajikita kwenye mfumo wetu tulionao, na kwa sababu serikali imeweka kauli mbiu hiyo, tunatarajia pia wasomi. Sisi kama serikali tuna imani kubwa nawe na tunakutakia kuanza kazi yako vizuri.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Pale ambako utakwama usisite kutuambia, na tutaendelea kukuunga mkono kwa kila jambo, tukiamini taasisi yetu ambayo imejipambanua kwa umahiri wake na ubora wake itaendelea kuwa na status ile ile.
Nashukuru sana. Sasa.